Naam, hali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare TV, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo Jumanne ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021.
AB,
Tutamangazia Lionel Messi, Romelu Lukaku, Ings, Konate, Shoretire, Alaba na Elliott.
AB Classic on the beat.
Manchester City bado wanataka kumsajili mshambuliaji wa Barcelona Lionel Messi mwenye miaka 33 msimu huu wa joto, lakini wanajiandaa wakisubiri mpaka mwezi Machi au Aprili mwaka huu. Mshambuliaji wa Inter Milan Mbelgiji Romelu Lukaku mwenye miaka 27 na Mwingereza anayekipiga Southampton Danny Ings mwenye miaka 28 ni miongoni mwa wachezaji wanaotazamwa na Manchester City wakati huu ambapo klabu hiyo ikimtafuta mshambuliaji mpya. City itakabiliwa na ushindani wa PSG katika kumnasa mshambuliaji Romelu Lukaku aliyeko Inter Milan. Manchester United imeweka wazi kuwa inamlenga Ibrahima Konate wa RB Leipzig mwenye umri wa miaka 21 kuwa beki wao wakati muhimu. Watapata upinzani kutoka kwa Liverpool pamoja na Chelsea. Winga wa Nigeria Shola Shoretire mwenye miaka 17 amesaini mkataba wa kwanza na Manchester United, ingawa pia PSG, Barcelona, Juventus na Bayern Munich walikuwa na nia ya kumnyakua. Chelsea itamchukua David Alaba ambaye mkataba wake ndani ya Bayern Munich unamalizika katika msimu wa joto, ikiwa tu beki wa kushoto Austria mwenye miaka 28 atapunguza kiwango cha mshahara anachotaka kiasi cha pauni 400,000 kwa wiki. Inter Miami inayomilikiwa na David Beckham inafikiria kumnasa mchezaji wa nafasi ya ulinzi wa West Bromwich Kieran Gibbs mwenye miaka 31 kwa uhamisho wa bure msimu huu. Inter Miami wanaendelea na mazungumzo na mchezaji wa nafasi ya ulinzi wa Stoke City Ryan Shawcross mwenye miaka 33. Liverpool itafahamu siku ya Jumanne kuwa ni kiasi gani cha fidia watakayoilipa Fulham kwa ajili ya Harvey Elliott mwenye miaka 17, huku klabu ya zamani ya kiungo huyo wa Kiingereza ikitaka karibu pauni milioni 8. Kazi nzuri aliyoionyesha beki wa kati wa Denmark Andreas Christensen mwenye miaka 24 pengine ndicho kinachomshawishi kocha wa Chelsea Thomas Tuchel kutohitaji kumsajili mchezaji wa nafasi ya ulinzi katika dirisha la usajili la msimu ujao wa joto. Kocha wa West Ham David Moyes anasema alikataa kutumia pound milioni 15 mpaka 20 kwa mshambuliaji mpya katika dirisha la uhamisho la Januari. Mshambuliaji pekee anayetambuliwa Mwingereza Michail Antonio mwenye umri wa miaka 30 anapambana na uchovu.
AB,
Arsenal inataka kumsajili kinda beki wa kushoto
AB Classic on the beat.
kumsaidia Kieran Tierney mwenye miaka 23. Mchezaji wa zamani wa nafasi ya ulinzi wa Arsenal Nacho Monreal mwenye miaka 34 yuko kwenye mazungumzo ya kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Real Sociedad, mkataba wake ukitarajiwa kumalizika mwezi Juni. Na mwisho ila sio kwa umuhimu, kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane Zizou amekataa kuthibitisha ikiwa ataendelea kubaki Santiago Bernabeu baada ya mkataba wake kuisha mwaka 2022. Tunakuomba usubscribe, like na comment. Karibu wakati mwingine.